Kulingana na majeshi ya Kenya yanayolinda mpaka wa Kenya na Somalia, washukiwa hao wa ugaidi walikuwa wakisafiri ndani ya gari hili ambalo walilenga kutumia kutekeleza shambulizi lao katika mji wa Mandera. Majeshi ya Kenya yalipokea ripoti kuhusu njama ya kufanya shambulizi usiku wa Jumapili na kuwafumania washukiwa hao watatu ndani ya gari hili. Wawili kati yao walifariki huku mmoja akifanikiwa kutoroka. Hata hivyo, wakazi walizua rabsha mara tu baada ya mauaji hayo, wakidai kuwa washukiwa hao waliouawa walikuwa ni wahubiri wa dini ya Kiislamu wanaofahamika vyema mjini Mandera, wala hawakuwa magaidi. Kwa upande wao, wanajeshi wa Kenya waliotekeleza operesheni hiyo wanasema walipata maguruneti 8 ndani ya gari hili walilokuwa wakitumia washukiwa hao. Msako mkali unaendeshwa katika mji wa Mandera kumnasa mshukiwa aliyefanikiwa kutoroka, huku duru zikiarifu kuwa tayari amevuka mpaka na kurudi nchini Somalia. Majeshi ya Kenya katika mpaka huo wa Kenya na Somalia yamekuwa macho tangu ongezeko la mashambulizi ya kigaidi nchini, idadi kuu ya magaidi wanaoingia humu nchini wakiaminika kutumia mpaka huo kuingia Kenya. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.